Wapi vigelegele wa mama? Utapanda moja kwa moja pale kwenye nafasi yako, alafu tutaweza kuendelea na ratiba yetu kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amependeza hajapendeza? Hebu nisikie makofi mengi kwa ajili yake. Basi kwa kumheshimu Mungu nimkaribishe mchungaji au yule aliyoandaliwa ili tuweze kutufungulia kwa maombi.
Kwa hiyo naomba kwa nafasi hii niweze kumshukuru Mungu ili kwamba tuweze kuendelea. Tuinamishe vichwa vyetu. Baba yetu Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya alasiri ya leo. Neema yako ikaendelee kutawala, maana jambo hili ni wewe umesema, wala hakuna mwingine awezaye kuzuia. Si ambayo umetupa, tunakwenda kuanza sherehe hii na kufungua ibada yetu katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Wapi wapambe? Asante sana, mnaweza mkajiongea kwa pamoja sasa. Asante sana. Inapendeza. Wapambe na
Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni mwaminifu. Nimechukua mikononi mwangu pete hii kwa ajili ya kijana wetu Emma ambaye atakwenda kumvalisha mchumba wake Ana. Wewe ni Mungu utakayebariki pete hii kama ishara na agano ndogo mpaka watakapofikia hatua ya kufunga ndoa. Bariki pete hili katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Nakupa kazi. Jamani, mimi nimenyamaza, nitamruhusu Emma sasa aendelee. Kama tu labda hafahamu, labda ni kidole kipi ataniuliza, lakini nimempa majukumu. Karibu sana.
Tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tule hey, hey.
watoto wazuri. Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu.
Na hapa tulipo ipo.
Yaani tangu sasa hakikisha kwamba sasa nimeanza mipango ya kufunga ndoa na binti anayeitwa Hana. Kama kuna michezo fulani pengine, maana njia za vijana ni nyingi, si ndio? Sasa lazima unahakikisha kuanzia leo zingine zote unazidelete, unaondoa. Sasa kwenye akili yako kuhusu habari ya nyumba na habari ya uchumba, nafikiri atakuwa anabaki mtu mmoja katika dunia nzima. Anaitwa nani? Yeye mtusaidie, anaitwa nani? Anaitwa Ana. Yesu asifiwe. Haleluya. Na sisi tunachohitaji kama wazazi wa kiroho na wazazi ambao wako hapa ni tunahitaji kuona msimamo wenu wakati maandalizi yanafanyika. Mara nyingi sana vijana wametuaibisha, sio huru, sio wapi, utaona kitu kama hiki inafanyika, lakini wakati mwingine unakuja kupata taarifa nyingine mbaya. Lakini kwenu ndo tunategemea kuona taarifa nzuri na kusikia kwamba iko siku moja mtarudi mbele ya watu hawa, mbele ya kanisa, ndoa ifungwe hapa vizuri mchana kweupe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini binti wangu Ana, bila shaka nimekukutanisha siku ile na Emma, nimetumia nafasi ya mama yako mzazi, nimemsaidia hiyo kazi, maana kimazingira hairuhusiwi. Ukakutana naye, kuna maneno mengi tumezungumza mimi na nyinyi, lakini kuanzia leo, ile ya jana kwenda nyuma sasa, pengine yapo kwenye uhusiano fulani, sasa unaidelete, unaondoa. Atakayebaki kuhusu habari ya uchumba kwenye ufahamu wako, kwenye moyo wako, Na kwenye maombi yako anaitwa mtu mmoja, anaitwa nani jamani, mtusaidie? Anaitwa Emmanuel. Bas, wengine wote sasa wajue kwamba sasa nyumba hii au gari hii imejaa. Haleluya! Hilo nilitaka niseme mbele ya kanisa na mbele ya watumishi wa Mungu, ili kwamba hata ikifika mahali wajue kwamba tumewaambia. Yesu asifiwe. Mungu awabariki zetu katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya jambo hili njema, kwa ajili ya kijana Emma, kwa ajili ya binti Hana. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umewapa nafasi ya pekee kufanya jambo hili la kuvalishana pete na kutangaza pete la uchumba mbele ya kanisa lako Yesu Kristo. Bariki na kuwalinda, wabariki na kuwaongoza mpaka watakapoweza kufikia malengo ya kufunga ndoa. Mungu afunike, Mungu aongoze, wape ulinzi malaika watakatifu tunawaalika kwa ajili ya maisha yao, wakiwalinda na kuwatunza kila wanapoendelea na mipango. Mungu, tunaamini ya kwamba Mungu, kwa sababu tulianza jambo hili kwa furaha kubwa, ndivyo tutakavyokuwa pamoja nao kwa jina la Yesu. Kila aina za vikwazo, kila aina za mapepo majini, mashambulizi ya kila namna, pepo la kuzimu, Mungu ukawabariki na kuwalinda, Mungu ukawabariki na kuwaongoza katika jina la Yesu Kristo. Neema yako iwe juu yao, baraka zako ziwe juu yao kwa ajili ya utukufu wako, na wabariki mikononi mwako katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. MC, mimi nimemaliza, nikupatie mic uweze kuendelea na mambo yaliyobaki. Mungu akubariki sana.